Lakini mimi niseme tu kwanza nimefurahi sana niliposikia madiwani wa halmashauri ya jiji ya Arusha wanakuja mkoani Mwanza, basi nilifurahi sana, na kwa sababu nimeweza kuwaona na nikiwaona ninakumbuka mambo mengi sana, lakini mengi ninayokumbuka ni mambo mazuri, namna tulivyoshirikiana kuchapa kazi tukiwa pale Arusha. Kwa hiyo mimi ninawakaribisheni Mwanza. Uwepo wangu hapa Mwanza wathibitishie tu kwamba basi na nyinyi mmekuwa ni sehemu ya Mwanza. Kwa hiyo nina imani jiji la Mwanza litaweka ratiba nzuri sana ya kufanya kazi zenu, lakini pia sisi watu wa Mwanza tunawahakikishieni usalama wenu wakati wowote. Ninaamini mkuu wa wilaya Nyamagana hapa hayupo, lakini nitampa maelekezo awape gari maalum ya polisi ya kuwapeleka kila mnakotaka kwenda. Nyinyi ni madiwani wa jiji kubwa sana la Arusha. Mkoa wa Mwanza ni mkoa ambao kitaifa kwanza tuna ukubwa wa square kilomita za mraba 25,000 na 53% ya mkoa huu ni ziwa Victoria. Kwa hiyo huwezi kukamilisha shughuli za kutembelea Mwanza bila kutembelea fukwe za ziwa Victoria. Hilo la kwanza. Lakini la pili, sisi mkoa wa Mwanza ndio tunachangia uchumi wa taifa hili kwa 7.1%. Sisi wanaotuzidi kwa kuchangia pato la taifa ni mkoa wa Dar es Salaam ambao wanachangia kwa 14%. Lakini serikali ya Rais Samia hapa Mwanza, ninaamini kuanzia mwakani tutakuwa na mchango mkubwa sana, kwa sababu tunayo miradi kama 7 ambayo tunaendelea kuitekeleza, mikubwa ya kimkakati itakayoleta uchumi mkubwa sana. Mradi wa kwanza ni soko kubwa linaloitwa Mjini Kati la bilioni 23, ambalo hili likikamilika na sisi tutakuwa na Kariakoo yetu hapa Mwanza. Lakini ukienda airport yetu ilikuwa finyu. Sasa serikali imeleta bilioni 13, tutarekebisha jengo la abiria na tuko kazini. Mwakani ndege za kimataifa zitakuwa zikishuka moja kwa moja Mwanza, na tumeshapata confirmation ya ndege kama 5. Kwa hiyo zikitoka Ulaya zitafika Mwanza na kuendelea na safari kwenye maeneo mengine. Sasa mradi unaenda vizuri. Lakini hapa Mwanza serikali inajenga daraja lenye thamani ya bilioni 716 ambayo itaunganisha mkoa wetu na Geita na Burundi na Uganda. Kwa sababu Warundi na Waganda 50% hadi 60% biashara zao wanazifanya Mwanza, sio Dar es Salaam. Lakini kwa sababu 53% ya mkoa wetu ni ziwa, serikali inajenga meli yenye thamani ya bilioni 123 itakayoweza kubeba mizigo na abiria kwenda Bukoba mpaka Kampala kupitia ziwa Victoria, na meli hiyo imeshakamilika kwa 97%. Wakati wote meli imeshaanza majaribio. Lakini hapa pia tunao mradi mkubwa wa kimkakati wa hoteli ya nyota 5 ambayo itakuwa ina hadhi ya American Standard na mwekezaji ni Mwamerika, yenye thamani ya bilioni 123, yenye uwezo wa kuruka helikopta juu yake na kutua wakiwa wanatoka kwenye shughuli za utalii. Kwa hiyo kwa kifupi, mkoa wa Mwanza miaka michache ijayo itaongeza kwenye pato la taifa kutoka 7.1, matarajio yetu tufike hadi 12% na tuanze kuikimbiza Dar es Salaam. Lakini ni hali ya kisiasa ni shwari sana hapa, zile sarakasi nyingi hazipo. Pako baridi kabisa, mambo yanakwenda, hakuna sarakasi sarakasi. Hapa meya wa jiji na mkurugenzi wa jiji ni watu wanafanya kazi vizuri kwa pamoja, mkuu wa mkoa, wakuu wa wilaya, na bahati nzuri nimepata wakuu wa wilaya ambao almost wote ni rafiki zangu.
Amina Makilagi alikuwa katibu mkuu wa UWT, mimi nilikuwa mwenyekiti wa vijana wa wilaya. Yeye alikuwa katibu wa CCM wa mkoa wa Pwani, mimi mwenyekiti wa vijana wa wilaya ya Bagamoyo. Ananituma kazi mbalimbali. Leo ndo mkuu wangu wa wilaya Nyamagana. Lakini Mheshimiwa Masala, mimi nikiwa mbunge na yeye kaja akasema mimi natamani niwe mbunge kama wewe. Na nilimsaidia sana akawa mbunge wa Nachingwea. Kwa hiyo ni rafiki yangu. Joshua Nassari nimemfundisha form 5 Bagamoyo Sekondari, leo ni mkuu wangu wa wilaya ya Magu. Kwa hiyo nikiangalia Senyi Ngaga tumekuwa naye kwenye UDC kwa miaka zaidi ya 7. Kwa hiyo mimi nina bahati kwamba ninao wakuu wa wilaya ambao ni rafiki zangu kwa ujumla. Kwa hiyo wanafurahia maisha yao, naamini hivyo kwa sababu tunafanya kazi kwa karibu. Lakini pia ninayo timu mzuri sana hapa halmashauri ya jiji, na tukikubaliana jambo tunatembea nalo. Hata hii timu ya Pamba kuipandisha ni kwa sababu ya utashi mkubwa wa watu wa jiji la Mwanza. Wao watu wa jiji hapa wangesema sisi hatuna mpango na timu, isingepanda. Lakini kila tulichokiagiza na kukiomba kutoka jijini walikitoa ili timu ipande. Ilifika wakati kwenye mechi zetu tunasema mkuu wa mkoa atoe milioni 5, jiji milioni 5. Mechi tukishinda milioni 10 kila mechi. Nakumbuka tuna mechi 30 na tulitekeleza. Hakuna ambaye alizembea.